Mtazamaji, nimeweza kukita kambi katika kaunti hii ya Uasin Gishu ambapo Wakenya wengi wameweza kujitokeza ili kuweza kufanikisha siku hii ya usalama ya mtandao katika nchi yetu ya Kenya. Hivyo basi Wakenya wengi wameweza kuzungumzia hali ya mtandao, ni vipi mtandao imeweza kuwasaidia na vipi mtandao imeweza kusaidia sekta ya elimu, sekta ya usalama na sekta ya biashara. Hivyo basi wengi wameweza kuzungumzia hatua moja hadi nyingine, na upande wa sekta ya kilimo imeweza kufanikisha kwa sababu haswa sasa hivi inaweza kutumia mtandao kuweza kuagiza, wanasema wanaita kwa lugha ya Kimombo seedlings, wanaweza kuagiza kutoka nchi zingine kutumia mtandao. Hivyo basi tunaweza kuona mtandao imeweza kusaidia hali ambayo imeweza kufanikisha kwa humu nchi yetu ya Kenya na ulimwengu mzima. Na tukienda upande wa elimu ni kwamba imeweza kusaidia walimu za CBC, imeweza kuwasaidia walimu kuweza kufanikisha kuweza kuelimisha jinsi ya kuweza kutumia mtandao. Licha ya haya yote, mtazamaji, kuna yale ambayo yanaweza kutokana na mtandao ya kuweza kufanikisha na kuna yale anasema athari yake ni kwamba wengi wao wanaweza kuzungumzia mtandao kwa kuweza kusema imeweza kuathiri haswa wanafunzi ambao wako kwa mavyuo vikuu na wale ambao wanaweza kumaliza kuweza kufuatilia vitu kama wanaita pornographic, wanaweza kufuatilia kwenye mtandao, hali ambayo imeweza kuleta Wakenya kuweza kuzungumzia kwamba hata baada ya mtandao kuweza kufanikisha kuna machangamoto ambayo inapaswa kuongelewa na kuweza kurekebishwa ili kuweza kufanikisha zaidi mambo ya mtandao. Na nikiwa katika kaunti hii ya Uasin Gishu, mtazamaji, sina la ziada. Kama kuna mengi ambayo unaitarajia kuweza kufuatilia ama kuweza kujua zaidi, unaweza nifuatilia kwenye mtandao ya Facebook, YouTube na kwenye upande wa TikTok utaweza kupata mengi zaidi. Nikiripotia runinga ya Prudent kutoka kaunti ya Uasin Gishu, jina langu Ian Saitoti.